Naam, jambo na karibu tena katika YouTube channel yetu ya Presenter Ricardo Reyes. Of course, sisi ndio moja katika kufahamisha story ambazo zina trendi hasa katika mitandao ya kijamii. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuvisit ama kutazama video zetu, hakikisha kwamba una subscribe ili tutakapokuwa tuna upload video mpya uwe ni mojawapo ya watu wa kwanza kuweza kuzitazama. Naam, katika story ya leo ni story kumhusu mwanamuziki Kevin Bahati pamoja na mkewe Diana Marua, ambapo wameweza kuwa na gumzo kubwa kuhusu video ambayo imekuwa ikisambaa kuhusu mchungaji Pastor Ezekiel, huku akiwaonya waumini wake hasa wanaume kuweza kukua katika mahusiano na wanawake wanaoitwa jina Diana. Kulingana na Biblia, Diana ni mke ambaye siku zote hakubali kuwa chini ya mume wake, na iwapo mume wake atajaribu kuwa juu yake, Diana ataweza kutembea nje ya ndoa ama she will walk away katika lugha ya Kimombo. So katika Insta story yake Diana Marua ameweza kuandika kwamba don't be married to Ezekiel, they will look at your eyes and lie. Is this the same Ezekiel that was part of Shakahola massacre? Muda mchache baadaye mmewe Kevin Bahati ameweza kureply kwamba is this a true or false prophet? Somebody tell this pastor to stop misleading the church. Diana Marua and I have been in marriage for 7 golden years. These coming Dianas are the best. Kwa hivyo hiyo ndio story ambayo tumekuwa nayo siku ya leo. Hebu nataka usikilize haya mafunzo yake Pastor Ezekiel, alafu uweze kudondosha comment zako na bila kusahau uweze kusubscribe. Asante sana.
Ushawahi kuona Diana yeyote kwa ndoa?
Have you ever seen anybody by the name Diana married?
Hakuna hata mmoja hivi.
You cannot find even a single one.
Ukioa Diana uishi na yeye,
If you marry somebody by the name Diana and live with her,
yeye ndiye anakucontrol kama robot, anakubeba hivi.
she's the one who controls you like a robot.
Utaishi na Diana.
You will always live with Diana.
She becomes the husband.
Anafanyika ndiye mume wako.
Lakini wewe uwe mume, Diana anaenda.
But for you to be a husband, Diana will go.
Hapo nimeongea ukweli.
Right there, I've said the truth.
Number 2,
Jambo la pili,
usimpe mtoto wako jina Diana,
never name your child Diana,
sababu akiolewa
because when she gets married,
utashare na watu.
you will share her with people.
Diana anapendwa bila sababu, hata kama hajui.
Diana is loved by anybody even without her knowledge.
Ni rafiki yako, unajua hiyo,
She your friend? Do you know that? It is true.
bila yeye kujua.
Even without her consent.
Mtu anamwambia tu, mimi nikikuangalia hata akili yangu inachanganyikiwa.
Somebody will tell you that whenever I look at you, I